Mabadiliko, yani kila kona uchochoro utakaokata. Zamani walikuwa wanasema inanuka hapa nyumba hapa jalala, lakini sasa hivi ina harufu ya mabadiliko. Wao wanakuambia wanakwenda na Kinyogoli na wameamua.
Wewe unavyoona kwamba Mbagala wanahitaji nini na nini hawajatekelezewa?
Mbagala kwanza wanachokihitaji sasa hivi ni mtu mkweli, lakini mtu wao. Na unajua katika watu ambao tunapambana sasa hivi kuwania jimbo la Mbagala, mimi ndio mtu pekee ambaye nimezaliwa pale, naishi pale, familia yangu pale na kila kitu kiko pale. Na kingine wamechoka, wamekataa kuongopewa. Unajua kuna kilio cha kina mama pale Mbagala waliorodheshwa mpaka wakafungulishwa akaunti benki. Lakini kile kufungulishwa akaunti benki ilikuwa ni mikopo kwa ajili ya kupewa mikopo, lakini hawakupewa mikopo mpaka miaka mitatu imeisha, mbunge amemaliza, bado hata zile 50,000 50 zao wanashindwa kuzipata tena. Kwa hiyo waliongopewa au walitapeliwa. Sasa hawataki tena matapeli, wameamua kukataa matapeli. Na uzuri mgombea wa CCM Mbagala hakuna anayemjua, mpaka nyumba tatu tu kutoka anapoishi hajulikani. Kwa hivyo watu hawamjui, na kwa sababu nipo mimi mtu kutoka mbali, ndio hiyo unasikia jina linapepea linapaa linapasua anga huko, watu Kinyogoli, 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 Kinyogoli ndio kwao.
Mheshimiwa Kinyogoli, mimi kama nilivyosema nakufahamu na sifa ya Kinyogoli naitambua, lakini kuna kitu amesema Mheshimiwa Humphrey Polepole kupitia mitandao. Hatuwezi kuisema ndio ama hapana, lakini unawezaje kuwahakikishia Watanzania kuwa alichokisema mnakwenda kukidhibiti Oktoba 29 na kupata haki yenu ya msingi?
Tatizo katika nchi yetu ya Tanzania, watu wanapoteza sana kumbukumbu. Yaani vichwa vyetu vimekuwa kama vya kuku vile, vinasahau haraka sana, yani haviwezi kubeba mzigo. Lakini sisi watu ambao tumekomaa kisiasa katika nchi hii, vichwa vyetu vina kumbukumbu nzuri. 2015 CCM ni hii, serikali ni hii, tume ni hii. Tena sasa hivi inaitwa tume huru. Wakati huo ilikuwa tume ya uchaguzi tu, lakini kwa namna wananchi walivyoyataka mabadiliko, hii tume inayolaumiwa ilishindwa kufanya ubadhirifu wa aina yoyote, na watu kwa ushindi wa kishindo walitangazwa, na majimbo mengi sana yalikwenda katika upinzani wakati ule wa Lowassa, wao unafahamu, wakati wa Ukawa. Kwa hivyo mfano wa kuonesha wananchi nguvu yao inapata nafasi kiasi gani katika uchaguzi, watauona Mbagala safari hii, kwa sababu namna tulivyojipanga Mbagala na wananchi ahadi zao wanazozitoa kwangu ambazo ni za kweli, 20% mbunge wa CCM hawezi kupata katika kura zitakazopigwa. Kwa hapo hakutokuwa na namna isipokuwa kutangazwa, na ndio maana Mbagala yote wao wameshaamua ndani ya mioyo yao tayari mbunge wao ni Kinyogoli. Kwa hivyo kura zikijaa hakuna mtu anayeweza akabadilisha, wananchi tu waamue kwa pamoja kuzijaza kwa wapinzani.
Mheshimiwa Kinyogoli, ni lini unafanya mkutano wako pale Mbagala ili Advance iweze kusogea hapo?
Mimi kesho Advance nawakaribisha sana. Kesho siku ya Jumapili nitakuwa mgeni nani pale katika viwanja vya Mubaraka pale, mgeni nani. Kesho nakiwasha pale, na kama kawaida yangu basi mgeni nani yote. Leo nilikuwa kule mgeni nani, napiga nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango. Kesho nitakuwa katika vile viwanja pale kwa watu wote wa jimbo la Mbagala na wakaribisha mgeni nani. Na uzuri si mikutano yetu inahudhuriwa na wapiga kura tu. Hatuwatoi watu kutoka katika maeneo mengine, wenyewe wapiga kura wa lile jimbo langu ndio wanakuja pale. Kwa hivyo kesho nawakaribisha mgeni nani, karibuni sana, haki sawa kwa wote, twende tukatoe sera zenye kueleweka.
Mheshimiwa Kinyogoli ametukaribisha pale Mbagala mgeni nani, au kwa jina lingine Mbagala Kuu, ili uende ufike ukapate sera za ukweli na za uhakika. Kama nilivyokuambia, na mimi nitafika hapo, nitakuletea matukio ya moja kwa moja. Chief Maktaba, hii ni Advance TV. Muda umekwenda sana, lakini nitakupambania. Asante na kwaheri. Bye bye.